Majengo ya peponi. Peponi ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake salawatullah wa salamuhu alayhi wanatuelezea waziwazi na kwa bayana kwamba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna ujenzi. Si pepo ambazo ni ardhi ambazo hazina kitu, labda ni mimea tu peke yake, la, ni pepo ambazo ndani kuna ujenzi na kuna majumba yamejengwa. Sasa ni majumba ya aina gani? Haya ndio yaliyokuja katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an kwa jina la masakin, na masakin haya ameyasifu katika Qur'ani tukufu kwamba ni masakin, ni nyumba ambazo ni nzuri. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn, na masakin nyumba ambazo ni nzuri za kupendeza zilizoko katika jannati adn. Katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nyumba ambazo ameziita ghuraf. Lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna ghuraf, na ghuraf ni majumba ya ghorofa. Min fawqiha ghuraf ni majumba na vyumba ambavyo juu yake kuna vyumba na juu yake kuna vyumba. Kwa hivyo wewe ukisawirisha na ukidhani kwamba majumba ya ghorofa yamemalizika duniani, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake hakuweka, amegeweka magorofa yaliyo mazuri ya kupendeza zaidi, haijakuja katika akili ya mwanadamu gorofa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko peponi. Ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, pepo ambazo ni majumba yaliyojengewa moja juu ya nyingine juu ya nyingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi tuliyosoma katika Ijumaa iliyopita, inna ahlal jannati yatarauna ahlal ghuraf, watu wa peponi watakuwa wakioneshana watu wanaokaa katika majumba yao ni ghuraf ambazo ni za gorofa, watakuwa wakioneshana kama wanavyooneshana nyota ile iliyoko mbali, al-kawkab ad-durri al-ghabir. Katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika hadithi ya Abdullah ibn Amr inda Ahmad fi al-Musnad, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafan, katika pepo kuna viumba, kuna majumba ya gorofa na viumba ambavyo yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha, majumba ambayo ukiwa ndani unaona nje na ukiwa nje unaona ndani. Nyumba yako wewe mwenyewe, sio kwamba aliyoko nje ambaye si anayekaa katika ile nyumba ukasema labda nyumba haina stara. Nyumba yako yenyewe vile ilivyotengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika pepo ya Allah subhanahu kuna kusur. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mapalace, kuna kasru ambazo ameziweka Allah jalla fi ula, amewatengezea waja wake mapalace na majumba makubwa makubwa. Jibril alayhi salam alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwona Ummul Mu'minin Khadija, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadhi Khadija, huyo ni Khadija, atatka biina'in fihi ta'am au sharab, huyo ni mkeo Khadija, anakujia akiwa amebeba chombo ambacho ndani yake kuna kinywaji au chakula. Fa idha hiya atatka, akikujia akiwa shafika kwako, faqra alaiha salam min rabbiha wa minni, mtolee salamu kutoka kwa Mola wake na kutoka kwangu mimi Jibril. Wabashirha, na umpe bishara, bibaitin, bishara ya nyumba, kasru, palace ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia peponi. Bibaitin fil janna, nyumba ambayo Allah azza wa jalla amemwandalia Ummul Mu'minin Khadija peponi. Min qasab, pepo iliyojengwa iliyotengenezwa kwa lulu.
La sakhabun fihi wala nasab. Pepo ambayo imetengenezwa na lulu iko katika sehemu ambayo ndani yake hakuna sakhab wala nasab. Sakhab ma maana ya ikhwan ayuha almuslimun? Sakhab maana yake ni fawda. Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kelele, hamna fujo. Wewe leo duniani hapa jenga gorofa utakayojenga, kesho wajapata jirani ya kupiga mziki, kesho wanakuja vijana pale watengeza maskani, kesho kutakuja balaa ya hivi, mara mwingine pale chimba kisima, mara mwingine anafanya yake ya kufanya. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala la sakhabun, hakuna kelele. Umekaa umetulia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, raha mustarehe, wala nasab, wala hamna tabu, hamna tabu ya aina yoyote na shida katika pepo ya Allah jalla fi ula. Ndio kasru aliyobashiriwa Ummul Mu'minina Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Pepo hii ayuha almuslimun, kadhalika ndani yake kuna khiyam, kuna mahema ambazo pia zimewekewa waja wema katika pepo. Kuna buyut, kuna ghuraf na masakin, kuna qusur, kuna na khiyam. Mna mahema yametengenezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mahema lakini yametengenezwa kwa ufundi wa hali ya juu, maana aliyoyatengeneza na kuyaweka ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, al-Khaliq al-Alim bikulli shay, mjuzi wa kila kitu. Akatengeneza mahema aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Rahman, hurun, wale wanawake ambao ni hurul ain, maqsuratun, watakuwa wamekaa ndani wamestirika, fil khiyam, katika mahema. Mahema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam akayasifu katika hadithi, akaelezea Mtume alayhi salatu wasalam, lu'lu'un mujawwafa, mahema ambayo yametengenezwa na durrun au lu'lu mujawwaf, ni lulu ambayo ndani imetolewa ile nyumba yake, imebakia lile shaza la nje la lulu, ndiyo hema ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitengenezea nalo peponi. Hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inatupa mpaka masafa ya hema, ili usikae kadhani ni mahema ambayo labda linafungwa hapa linamalizika pale kama mahema ya duniani, au kadhani ni yale majumba ambayo leo mwanadamu hujitengenezea duniani. Ukishaingia namna hii una pahala pengine pa kukaa wala ni uingie ulale ama utoke uende zako. Chumba cha mita 2 kwa mita 3, futi 10 kwa futi 6, ndio mwisho wa mwanadamu hapo. Hema za Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama tuluha 30 milan, urefu wake ni maili 30. Hilo ni hema moja. Katika riwaya ya Muslim, hiyo ni riwaya ya Bukhari, riwaya ya Muslim qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa 'arduha 60 milan, na upana wake ni maili 60. Urefu ni maili 30 na upana ni maili 60. Hilo ni hema peke yake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka min lu'lu'in mujawwafin, kutokamana na lulu ambayo Allah azza wa jalla ameitengeneza na akaiweka kwa njia madhubuti, kwa namna ya kupendeza katika pepo yake Rabbuna subhanahu wa ta'ala.